Naam, kama kawaida msikilizaji na mtazamaji, majukumu ni mengi sana, lakini moja kati ya jukumu kubwa ni kuweza kukuhabarisha, kukufahamisha kipi kinaendelea kwenye uwanja wa vita ili upate kujua nchi iko namna gani. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, hii ni Amani TV Media, kituo bora cha matangazo ambacho kinakuletea za ukweli na za uhakika kutoka moja kwa moja kwenye shamba la mapambano jimboni Kivu Kusini, lakini pia jimboni Kivu Kaskazini. Lakini leo twende kwanza huko jimboni Kivu Kusini, maeneo ya Katogota, Kamanyola, Lubarika pamoja na Kaziba, ili tupate kukujuza ni kipi kinaendelea kwa sasa. Tunaendelea kukupatia mwelekeo jinsi mambo yanavyozidi kubadilika, ndio hivyo tunaendelea kukuhabarisha. Mapambano yameanza asubuhi, mchana ikakuwa bomu zikaweza kutumwa mchana, lakini kwa sasa mida ya saa 7 hivi hali iko namna gani? Kwa hivyo kuwa sambamba na mimi tupate kukujuza kile ambacho kinaendelea.
Dore sha wa munara bawuhaye nyina.
Naam, bila shaka natumai uko salama hapo ulipo msikilizaji, ukiwa makini sana kufuatilia taarifa hizi kwa kina kutoka moja kwa moja kwenye uwanja wa mapambano. Umeambiwa kwamba hakuna mapambano mabaya kama mapambano ya mabomu, yani mapambano ya anga. Inakuwa ni moja kati ya hatari kubwa kwa raia. Utaangalia majeshi wapo porini, lakini raia wapo maeneo yao. Sasa mabomu yanaporushwa huwa haiangalii sehemu ya kuweza kutua, yani inatua sehemu ambako kunapatikana raia. Na moja kwa moja twende huko Kamanyola ambako taarifa zinatufikia muda huu kutoka Kamanyola zinaeleza kuwa majira ya saa 6 mchana kumeripotiwa na operesheni za anga, operesheni inayodaiwa kufanywa na ndege zisizokuwa na rubani, yani drone za jeshi la taifa FARDC. Kwa mujibu wa vyanzo vya eneo hilo, droni hizo zimefanya mashambulizi yaliyolenga sehemu kadhaa zinazodaiwa kuwa ngome za waasi wa AFC M23 katika mwendelezo wa mapigano yanaendelea kwenye milima ya Kamanyola pamoja na Katogota. Mashuhuda wanasema kwamba mashambulizi hayo yamelenga vifaa vizito vya kivita vikiwemo silaha nzito na sehemu ambazo zimeripotiwa kuwa na vifaa vya kurusha maroketi vinavyodaiwa kutumiwa na wapiganaji wa AFC M23. Taarifa za ndani zinaeleza kuwa baadhi ya vifaa hivyo vya kivita vimeharibiwa kabisa, ingawa bado hakuna uthibitisho huru kutoka kwa mamlaka za eneo hilo au operesheni za moja kwa moja. Ni taarifa hizi zinathibitisha ya kwamba vifaa vya waasi wa AFC M23 vile ambavyo walikuwa wamevisimika na kuweza kurusha mabomu, yani kurusha maroketi upande wa vikosi vya wazalendo pamoja na jeshi la taifa FARDC vimeharibiwa kabisa na ndege zisizokuwa na rubani za jeshi la taifa. Moja kati ya vifaa ambavyo vilikuwa maalum muhimu sana kwa waasi na viliweza kusababisha hasara kubwa sana upande wa Luvungi ambako kumeripotiwa na majeruhi kadhaa, lakini pia huko upande wa Kamanyola. Katika mji wa Kamanyola, wakaaji wameripoti kusikia milio mikubwa ya mabomu na sauti za ndege zisizokuwa na rubani zikiruka angani kwa dakika kadhaa. Watu kadhaa wanasema kuwa moshi umeonekana ukipanda kutoka maeneo ya mapambano karibu na mji wa Katogota ambako mapigano yamekuwa makali kwa siku kadhaa mfululizo. Mazingira katika eneo ya Kamanyola, Katogota na Luvungi bado ni ya hatari kubwa. Wakaaji wengi wameendelea kuhama vijiji kutokana na hofu ya kurejea kwa mashambulizi, huku wengine wakitafuta usalama katika maeneo ya ulinzi wa jeshi au jamaa za karibu. Vyanzo vya ndani vya usalama vinasisitiza kwamba mapambano yanayoendelea ni sehemu ya operesheni kubwa ya FARDC inayolenga kurudisha udhibiti wa maeneo ambayo yameripotiwa kuwa chini ya ushawishi wa waasi wa AFC M23 kwa kipindi cha wiki kadhaa. Hata hivyo, hadi sasa hakuna takwimu rasmi iliyotolewa na mamlaka za FARDC juu ya matokeo ya mashambulizi hayo, idadi ya vifaa vilivyotekelezwa au hali ya majeruhi kutoka pande hizo mbili. Kwa sasa hali katika eneo la Kamanyola imebaki kuwa ya hatari kubwa, huku raia wakiendelea kufuatilia namna ambavyo mapambano haya yanavyoendelea huko kwenye uwanja wa mapambano. Hali ni tete sana. Mapambano ni makali sana, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, yakihusisha makombora Makombora makubwa kabisa yanahusika katika mapambano hayo. Kuna taarifa mpya ambayo inatoka huko Kamanyola zinasema ya kwamba ripoti kutoka eneo la Kamanyola zinasema kuwa kituo cha mawasiliano kilichokuwa kaskazini mwa Kamanyola kilichodaiwa kushikiliwa na waasi wa AFC M23 kimepigwa na bomu katika shambulio lililosababisha milipuko mikubwa na tamruki kwa wakahaji wa maeneo hayo. Yani mnara kituo cha mawasiliano kilichopo kaskazini mwa Kamanyola ambacho kilikuwa kinasaidia kwa mawasiliano pande zote kimeshambuliwa, kimepigwa bomu, na sehemu hii inasemekana ya kwamba ni moja kati ya sehemu ambako kulikuwa na ngome ya waasi wa AFC M23. Shambulio hili limetokea siku moja tu baada ya kutiwa saini kwa makubaliano ya amani kati ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na Rwanda huko Washington, hatua ambayo wengi walitarajia ingeleta utulivu katika ukanda wa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, lakini mambo ni tofauti na jinsi ambavyo watu waliweza kuyatarajia. Walipeana mikono kwa Washington, rais wa DRC na mwenzie wa Rwanda, kwa kuashiria amani, wote wakizungumza hotuba zao za kuonesha kwamba amani ni muhimu, lakini sasa kwenye uwanja wa vita mambo yako sivyo ndivyo. Hata hivyo, hali inaendelea kuwa tete. Ijumaa hii tarehe 5 Disemba kumrazi, mapigano mapya yameripotiwa pia katika maeneo kadhaa jimboni Kivu Kusini, ikiwemo maeneo ya Chivanga ambako milio ya silaha nzito na nyepesi imesababisha kusitishwa kwa shughuli za kawaida za kibinadamu. Shule zinaendelea kufungwa na barabara zinazounganisha Bitale na Kalonge zinaripotiwa kuwa karibu kushindwa kupitika kutokana na hofu mkali ambao umetanda maeneo hayo ya Chivanga, ambako pia makabiliano makali yanaendelea kati ya vikosi vya waasi wa AFC M23 na jeshi la taifa FARDC, Warundi wakisaidiwa pia na Wazalendo. Mapambano yanaendelea sehemu tofauti jimboni Kivu Kusini. Wakaaji wengi wamesema kuwa wameanza kuyahama makazi yao wakihofia kupanuka kwa mapigano kuelekea maeneo ya Kafurumae na Miti Center.
Antuka kama ni vile sasa mie siwezi yua sasa, kama ni vile sasa siwezi yua. Mungu asaidie hivi walibarepuse. Hivi mie nishasema niko Munanira ndio kwenye mimi nashimamia. Antuka vitu viliharibika kuanzia 4 njo bulipenda bulideborde bukakuya mululu, njo kwenye bulikuya mululu sasa na bukakuya munjia pale kunyumba. Wakati lienea 5 na bushe installe, wakati lienea 5 na bushe installe, njo bukaanza piga maferuji huku kwenye tulikuwa, sikaanza sasa tufika hako, tukaambia wenzetu tutoke mwa hii nyumba, tutalungulia mwa hii nyumba. Ndio tukashuka, masasi inaanza kwa mingi, kumbe bulikuwa bushakuwa mumululu, ndio wenye bulikuwa bushaanza kuwa bunaanza penda budebode bukuye Barundi nyuma benye bako kichacha bubakuye nyuma bubapige, ndio bujue bana rupango. Na bungine bukaanza advance Kamonyi, unasikia mzee, bukaanza advance Kamonyi, bukaanza penda bubane rupango, unasikia? Njo kumbe Barundi bashabaona, njo bakabafungulia ko moto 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 moto, na njo kisi tuko nakimbia bamoya walilumia nini na nini vya vile, njo bukakwasa bunarudia. Kumbe bungine bulikuwa bushaingia rupango, bushatobola bunata ingia mu rupango. Njo information niko nakwambia ile. Mbo bakaangalia kisi wali bazalendo bakajisuka bakabupika bote, unasikia bote kusaga bwenye bukosha debode bunata ingia mu rupango bote bakasaga, njo bukarudia tena Katogota bunakimbia. Manake hivi moto iko Katogota moya yenye ya kuagata yenye ya kuaga, manake ni moto kumoto moto kumoto, lakini Mungu atatushindia hivi balipiga huu wenye buko Katogota, wenye buko nani Kaziba. Mungu atatushindia kama alipiga wenye buko Kaziba wenye butade borde ngambo za huko. Njoo hapa kwa barabara tuko na banaume kabisa, batatenda kazi, batatenda kazi, tunabaamini. Mimi unajua kudeborde, tukawa unajua kudeborde kabisa, utatufika kwa hapa Mungu kweli. Ndio vile wa ndugu zangu.
Lakini wakati mapambano yanaendelea huko kwenye uwanja wa vita, kuna taarifa zingine ambazo bado hazijathibitishwa na mamlaka zinasema kwamba Waasi wa AFC M23 wamerusha bomu na kwenda kuangukia huko Burundi, moja kati ya sehemu ambako kunapatikana kambi ya Wakongomani huko Burundi. Bomu hizo zimeweza kuweza kutua kwenye ardhi ya Burundi na kuleta tamruki kubwa, lakini bado serikali ya Burundi na mamlaka ya huko hajaweza kutoa taarifa rasmi aidha kujibu lolote kuhusiana na mabomu hayo ambayo yameweza kutua.
Amahoro kandi bene wacu, ngoma ndabashikirize inkuru iriko iraba ngaha mu Rugombo ubu nyene. Ni ukuvuga bateye ikibombe, ico kibombe kiguye ngaha mu Rugombo ahantu bita ku Badage. Ubu je turiko turavugana hari umwanya nagishwanyaguye mu nda, ubusogi bwose bwari hejuru, ariko bari ndamushikanye kw'ivuriro aho bita kwa Rubase, ni jewe ndamutwaye. Rero hari n'uwundi mu mama mbonye nawe cavunye ukuguru, nawe nyene bamujanye kw'ivuriro kwa Rubasa. Urumva rero batanguye kubirabisha mu bantu bagiteye ngaha anya aha nyene mu Rugombo. Egome izo ni inkuru atari izo kuvuga no gukekereza, nariko ndagenda kuraba aho kiguye, ariko ciye mbona uwo mwana ciye ndamwirukankana kwa muganga.
Sema Banyarwanda vile walikuwa wanatupia mabombe wapi?
Nuko.
Burundi, Rugombo. Ulishona akili ya Banyarwanda. Na wanayo presida wako. Yaani wanatombosha vita wanayo presida wako. Hapo ni Rugombo hapo, Burundi. Burundi hapo. Naye Barundi wanasara. Kisha mwamko mnasema, mnaingia mu magrupe mnasema, mnasema, mnasema. Burundi hapa, Rugombo leo busubuhi. Na ilisha kata mtoto vipeko mtoto mwalipeleka kwa hospitali. Na hapo Burundi peko kambi, peko kaya ba refugee walitoka Kongo, wale walikimbiaga nani huko nani. Bako hapo Rugombo.
Mpendwa msikilizaji, hii ni moja kwa moja kutoka kwenye uwanja wa vita. Hali ni tete kabisa, hali ya kiusalama endelea kuwa ngumu na kupelekea maisha ya watu kuwa hatarini, hususan wakahaji ambao hawajui wakimbilie wapi, kwa sababu njia zote zinafungwa, hakuna kurudi nyuma wala hakuna kwenda mbele. Mbaya zaidi, mapambano yameendelea kipindi ambacho mvua kali ikiendelea kupiga, huku raia wakiwa misituni bila hata kuwa na vifaa vyovyote. Moja kati ya kitu ambacho endelea kuleta huzuni mkubwa sana katika uwanja wa mapambano kwa raia ambao wanaendelea kupatikana maeneo hayo. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, hii ndo hali halisi kwa sasa. Kujawa taarifa rasmi kuhusu ni wanani wamedhibiti wapi na wanani wako wapi, kwa sababu kujawa na uwezekano wa kuweza kufika sehemu ya tukio na taarifa rasmi haziweza kutoka, lakini tu tunaendelea kuzifuatilia kwa kina ili tukuje kutaarifu vyote moja kwa moja upate kujua wazalendo wako wapi na wanani wamedhibiti maeneo haya na sehemu zingine. Lakini habari kuu ni kwamba ndege za FARDC ziliweza kushambulia vifaa vya waasi wa AFC M23, vifaa ambavyo vilisababisha majeruhi kwa raia huko Luvungi, ambavyo vilikuwa vikirusha mabomu kutoka upande mmoja kuelekea upande mwingine. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, na kusihi kuendelea kuwa nasi ili uendelee kuhabarika na kufahamu yote ambayo yanaendelea huko kwenye uwanja wa mapambano.